Na tukianza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba Wizara ya Elimu kupitia waziri wake Julius Migos imewasihi viongozi wa vyama vya wanafunzi wa vyuo vikuu kusitisha maandamano ya Tisa Tisa yaliyokuwa yamepangwa kufanyika hapo kesho dhidi ya mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na vya kiufundi ili kutoa fursa ya ushirikiano zaidi wa kutambua hatima ya mfumo huo unaozua utata. Kulingana na Wizara ya Elimu, kamati mbili za kikazi zitakazojumuisha wanachama kutoka kwa viongozi wa wanafunzi, wataalamu na wadau wengine muhimu zinaundwa na zitakuwa na kazi kuu ya kupitia namna ya utekelezwaji wa mfumo mpya wa ufadhili na kutoa mapendekezo. Kufuatia ombi hili, baadhi ya vyama vya wanafunzi vyuoni vimesitisha maandamano yao ili kupisha majadiliano zaidi na wizara husika.